Hali ya huzuni imetanda katika shule ya sekondari ya Chilchila iliyopo Kipkelion, kaunti ya Kericho nchini Kenya baada ya mtahiniwa kudondoka na kufariki mara baada ya kuanza kuandika mtihani wake wa kidato cha nne. Kamishna wa kaunti ya Kericho, Kamau Karungo, amethibitisha akisema mtahiniwa huyo alianguka katika chumba cha mtihani alipokuwa akikabiliana na kuandika mtihani wa Kiingereza. Na nukuu, alikimbizwa hospitali ambako alikutwa na umauti. Baada ya kuwasili, chanzo cha kifo hicho bado hakijafahamika, kwani mtahiniwa alikuwa na hali nzuri kabla ya kuanza kwa mtihani huo na alikuwa vizuri hapo awali. Wazazi wa marehemu wamesema hawakuwa wameona dalili zozote za ugonjwa. Polisi wanasema wanafunzi wengine walikuwa kwenye chumba cha mtihani walihisi wasiwasi baada ya kusikia kuhusu kifo cha mwenzao. Sasa hii imetokana kwamba unajua mitihani ni kitu ambacho kila mtu kinamsaidia. Sasa huyu mwanafunzi alipokuwa darasani alikuwa vizuri, lakini ulipoanza mtihani ndipo akaanguka na kukimbizwa hospitali. Baada ya kukimbizwa hospitali, taarifa zilizorudi kwamba amefariki dunia. Sasa kitu ambacho kinaleta mkanganyiko, kwa sababu hata wazazi wake pia wanasema kwamba hawakuona dalili zozote za mtoto wao kuumwa. Kwa hiyo imekuwa kama imeshangaza na kustua sana. Kwa hiyo hii ni habari ambayo kwanza imestua sana na imeweka watu katika hali si nzuri sana, kwa sababu na wanafunzi wengine walianza kupata mashaka zaidi. Lakini hii imetokea Kenya. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbali mbali.